Mahusiano ni kwenye kazi tu, though hatujawahi kukutana in person, lakini yeye ni mmoja kati ya watu ambao wa mwanzo kabisa kuanzisha media Tanzania kama mtu binafsi, na ameweza kuwa na media nyingi tofauti. Mfumo wa zamani wa kwenye media ulikuwa tofauti, ulikuwa labda ni vitu serious sana. Yeye alikuwa ana radio serious, alikuwa na radio ya burudani, alikuwa ana radio zaidi ya moja, TV zaidi ya moja, magazeti zaidi ya moja, na yote alikuwa yanajikita katika kitu fulani. Hicho ni kitu cha msingi, lakini kingine ni kwamba amekuwa mzalendo wa kweli, ameipenda nchi yake, amewekeza katika nchi yake. Mengi alikataa kununua nyumba London kwa sababu tu ya kuipenda nchi yake Tanzania, na uwezo alikuwa nao, lakini alikuwa anaongea na rafiki yake mmoja akamwambia kwamba kwa nini ninunue nyumba huku nje wakati ni bora niendelee kuwa nalipia hoteli kuliko kuwa na nyumba. Na hata mauti yamemkuta akiwa Dubai, kwani Mengi alikuwa anashindwa kuwa na nyumba Dubai, lakini alikuwepo hotelini inavyosemekana na vitu vya namna hiyo. So ni mzalendo wa kweli, ameipenda nchi yake, amewekeza katika nchi yake na uwekezaji mkubwa ambao uwekezaji umetoa ajira kwa vijana wengi zaidi katika radio, TV, magazeti na katika makampuni yake yote. Na pia amekuwa mtu mwenye utu, mtu mwenye upendo, amekuwa anakula pamoja na watu walemavu, amekuwa pia akikaa nao na kukutana nao kila mwaka, kila mara. Amewawekea foundation, msingi maalum wa kuwasaidia, na amekuwa akisaidia nchi yake katika kuchochea maendeleo, serikali kuishauri, jumuiya ya wafanyabiashara na watu mbalimbali. Yeah.